Mwisho wa matumaini. Kuna vitu vinauma. Mwenzenu sina jipya leo, nina la zamani kidogo. Acheni niwape story nilirudi vipi duniani. Lakini kumbuka kuna mambo ambayo yanaumiza. Nilikamatwaga na kesi ya kuzurura ovyo. Ile siku ya kusikizwa kwa kesi mahakamani, nikamsikia jaji: "Mheshimiwa Hakimu, mtuhumiwa ameshtakiwa kwa kesi ya ubakaji wa mwanafunzi wa shule ya msingi." Hakimu naye akanifunga bila hata kujali kuwa haikuwa kweli. Nikaamrishwa nipande gari kupelekwa gerezani. Mawazo kichwani nikijiuliza naanzaje kukubali. Miaka 30 ugali kwa maharage? Haiwezekani. Baada ya kufika ndani gerezani, usiku sikulala nikiwaza nitatorokaje. Kabla fikra zingine hazijanijia, nikamsikia mchimba makaburi: "Usijali kijana, nitakusaidia, utatoka." Nikajiuliza ni vipi angenisaidia kutoka wakati yeye mwenyewe alishindwa kutoroka. Akaniambia, "Sikia, tunakuwaga na ratiba ya mazishi. Siku ukisikia kengele ya mazishi imepigwa, kimbia katika chumba cha kuoshea maiti, uingie kwenye jeneza, na baada ya nusu saa watu watakusanyika kwenda kuzika. Hivyo basi watu watasambaratika kuondoka makaburini, kisha nije nikufukue upate njia ya kutoroka. Kijana, uko tayari?" Nikawaza gerezani sikuingia kwa njia halali, nikaamua kukubali. Nakumbuka ilikuwa Jumapili mchana, nikasikia kengele imelia, kipindi cha watu kukusanyika. Mimi nikakimbia chumbani na kuingia kwenye jeneza na kujilaza kando ya maiti mwenza, nikisubiri mchimba makaburi kufanya kama tulivyopanga, huku nikijisemea, bora kukaa jeneza nusu saa kuliko kukaa gerezani miaka 30. Ulipofika muda wa kuzikwa, tukafikiwa. Nikasubiri nikiwa kule chini kufukuliwa kama nilivyoahidiwa. Nilikaa kule chini, sikumsikia wa kunifukua, japo nilihisi masaa mawili yalikuwa yamekata nikiwa ndani ya jeneza. Nilipogeuka pembeni, nilichanganyikiwa na kushtuka. Hapo nikapoteza matumaini ya kufanikiwa. Kumbe tuliyefukiwa naye hakuwa maiti, ni yule mchimba makaburi. Asante kwa kusikiliza simulizi hii fupi, imeandikwa na Kaizari. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto.